Kaunda ni afisa wa huduma na elimu kwa mlipa kodi mkoa wa Pwani. Tuko hapa eneo la Mlandizi. Lengo haswa ni kuongea na wafanyabiashara wote wa eneo hili. Ni elimu ya mlango kwa mlango, mfanyabiashara kwa mfanyabiashara. Tunasikiliza kama kuna maoni, kuna changamoto ili tuboreshe huduma zetu. Pia kwa wale wenye changamoto za makadirio tunawaelimisha, tunawapa elimu pia ya namna ya usajili wa TIN. Tunawapa elimu pia, hata hapa tunaona ni eneo la stendi, kuna wafanyabiashara kama bodaboda, tunawaelezea namna ya kujisajili kupata leseni yao kwa njia ambayo ni halali. Wasipite njia ya nyuma, wapite njia ya mlango wa mbele, wasajiliwe kwa njia ambayo ni halali. Tunawaelekeza namna ya kupata leseni zao, kubadilisha umiliki wa vyombo vya moto. Kwa hiyo tuko eneo hili ili kuwaelimisha wafanyabiashara na ambao sio wafanyabiashara namna ya kupata usajili ambao ni halali wa mfanyabiashara. Changamoto kubwa ni watu kutokuwa na elimu. Wanafikiri kwamba ukifika mamlaka ya mapato kuna mambo mengi. Sasa hizi huduma zetu zimeboreshwa, huduma zetu zimeboreshwa za online. Kwa hiyo ukifika ofisi zetu hakuna foleni, ukifika kwenye ofisi zetu unahudumiwa kwa haraka, kwa sababu huduma zingine zinaanzia online. Kwa hiyo ukifika kwenye ofisi zetu unamalizia tu hatua za mwisho.
Kwa majina anaitwa Hussein Shabani Kapalata, mkazi wa Mlandizi. Mwaka huu kidogo wamebadilika tofauti na wale waliopita, uongozi uliopita. Uongozi wa sasa hivi haukimbizani, hawakufungii biashara zako, wanakuja wanakupa elimu bure, wanakuelimisha. Yaani ni marafiki wa wafanyabiashara. Cha kuwashauri mimi kwa kweli waendelee na juhudi waliokuja nayo sasa hivi.
Naitwa Juma Majid Mwanga, ni mfanyabiashara kutoka Kibaha Mlandizi Pwani. TRA wamekuja hapa katika kuangalia mambo ya mapato. Kwa hiyo wamekuja kuangalia na jinsi watu tunavyofanya biashara. Kwa hiyo inatakiwa tujitahidi katika kulipa, kwa sababu bei ni zile zile za kawaida. Kwa hiyo tunawashauri mfanyabiashara wenzetu. Kiukweli imenisaidia katika kujua ni jinsi gani watu tunavyotakiwa kulipa mapato yetu. Ehe, na mapato sio ya kukimbia. Amenielezea vizuri sana. TRA ya sasa hivi nimeipenda kwa sababu wanakuja wanakuhamasisha, na sio TRA ile nyingine ilikuwa wakija wao ni wanaongea maneno mawili matatu wanatia kufuli. Kwa hiyo sasa hivi kidogo tumeipenda, imedevelop kidogo. Ni kusikilizana tu, inakuwa kitu kimoja baina ya wafanyabiashara na TRA. Tutapokuwa kitu kimoja basi hivyo hivyo maisha yanakuwa yanaenda vizuri. Sisi tusiwakimbie na nyie msitubane sana.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.